Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wajemi nchini Iran wanasema ili wakubali kuingia kwenye mazungumzo ya nyuklia na Marekani, lazima Marekani ilipe fidia baada ya kufanya mashambulizi katika vinu vyake vya nyuklia. Marekani lazima ifidie Iran kabla ya mazungumzo. Hii ni kauli ya Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, ambaye ametangaza kuwa Marekani na mshirika wake Israel lazima walipe fidia kwa vitendo vyao vya hivi karibuni vya vita dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran kabla ya Teheran kukubali kuanza tena mazungumzo kuhusu suala hilo la nyuklia. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran amesema katika mahojiano na shirika la habari la Financial Times kwamba Teheran haitokubali kufanya biashara kama kawaida kutokana na vitendo vya uchokozi vya Israel mwezi uliopita ambavyo Marekani ilijiunga baadaye licha ya kuwa na mazungumzo na Iran. Wanapaswa kueleza kwa nini walitushambulia katikati ya mazungumzo, Araghchi alisema, lakini wahakikishe kwamba hawatarudia hilo wakati wa mazungumzo yajayo, huku wakilipa fidia juu ya uharibifu waliofanya, na wanapaswa kufidia Iran kwa uharibifu wao, amesema Bwana Araghchi. Mnamo Juni 13, utawala wa Israel ulianzisha hujuma za kijeshi ambazo zimeratibiwa dhidi ya Iran na kuwaua makamanda wa ngazi ya juu wa jeshi la Iran, wanasayansi wa nyuklia na raia wasiokuwa na hatia. Siku chache baadaye, Marekani ilijiunga waziwazi na juhudi za vita kwa kushambulia kwa mabomu maeneo matatu ya nyuklia ya Iran, ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa, mkataba wa Umoja wa Mataifa na mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia. Hata hivyo, katika kipindi hiki Marekani kupitia rais wake Donald Trump amesema kwamba Iran sasa ipo karibu kwa ajili ya kufanya mazungumzo pamoja na Marekani. Wakati huo huo, Iran ikisema kwamba ni Marekani ambayo imeomba mazungumzo kuhusu suala la nyuklia la Iran. Bado hakuna uhakika wa kufanyika kwa mazungumzo hayo kutokana na kutupiana lawama kwa kila upande, huku Iran wakati fulani ikisema kwamba watakubali kufanya mazungumzo lakini kwa masharti kadhaa, huku Marekani ikisema kwamba lazima Iran ikubali kufanya mazungumzo, la sivyo itakumbwa na vikwazo vizito. Abbas Araghchi amebainisha kuwa licha ya mashambulizi hayo, mawasiliano yasiyokuwa ya moja kwa moja na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff yameendelea. Alisema alikuwa akisisitiza haja ya suluhisho la kushinda na kushinda, lakini alisisitiza kuwa uaminifu umepotea kwa kiasi kikubwa. Njia ya mazungumzo ni nyembamba, lakini haiwezekani, Araghchi alisema. Ninahitaji kushawishi uongozi wangu kwamba ikiwa tutaenda kwenye mazungumzo, upande wa pili unakuja na dhamira ya kweli ya mpango wa kushinda. Wao wanataka waonekane kama wameshinda, na hivyo hili sisi hatuwezi kukubaliana nalo, anasema Abbas Araghchi. Zaidi, Bwana Abbas Araghchi amesema kwamba katika nyakati ambazo zimekuwa ni ngumu kwa nchi hizo za hasa Marekani pamoja na Israel ni kutokutaka kukubali kwamba kwanza walishindwa katika uwanja wa vita, wakaamua kuharibu vinu vya nyuklia vya Iran licha ya kwamba hawakuweza kuleta madhara makubwa. Alisema zaidi kwamba kuanza tena kwa mazungumzo yoyote kunahitaji hatua za wazi za kujenga imani kutoka Washington, ikiwa ni pamoja na fidia za kifedha na dhamana dhidi ya uchokozi wa siku zijazo. Alisema tunahitaji hatua za kweli za kujenga imani kutoka kwa upande wao. Araghchi alitangazia upinzani mkubwa wa umma kwa mazungumzo mapya ya Amerika, haswa baada ya usaliti wa makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Hisia za kupinga mazungumzo ziko juu sana. Watu wanaiambia tusipoteze wakati tena, tusidanganywe tena. Hizi ni kauli za raia nchini Iran na tunapaswa kuziheshimu, anasema zaidi Araghchi. Kabla ya shambulio la Israel na Marekani, duru tano za mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja zimefanyika kati ya Iran na Marekani, huku Oman ikiwa mpatanishi. Duru ya sita iliyopangwa kufanyika Muscat mnamo Juni 15 ilifutwa kufuatia mashambulizi hayo. Mnamo Juni 22, Marekani ilizidisha ushiriki wake katika vita kwa kulenga vituo vitatu vya nyuklia vya Iran, kwa maana nyingine tena kwa kukiuka wazi majukumu ya kimataifa. Araghchi alikiri kwamba hakuna makubaliano yanayowezekana ikiwa Marekani itadumisha mahitaji yake sifuri. Tunaweza kujadiliana, wanaweza kuwasilisha hoja yao na tutawasilisha hoja zetu wenyewe, anasema Bwana Abbas Araghchi.
Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi muda wote.